لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi ambacho kimekuwa kikikueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika siku ya leo tutaishi katika asrari alquran, yani tutakuwa tukieleza miongoni mwa asrari alqurani, na maudhui yetu ya leo itakuwa na kichwa cha habari kinachosema qabla intihai Muharram faqra'u hadhihi sura, kabla ya kumaliza mwezi wa Muharram basi jitahidi kuisoma sura hii. Ima hii sura tutakayoieleza ni sura ya 97. Sura ya 97 inaitwa Suratul Qadri. Sura hii ina aya takriban 5 na sura hii ina maneno 30 na sura hii ina herufi 112. Idadi ya herufi zake inafanana na idadi ya surati Ikhlas ambaye ni sura ya 112. Falillahi alhamdu. Kabla haujamalizika huu mwezi wa Muharram ambao ni mwezi katika miezi mitukufu, yataka ukae kitako uisome sura hii. Hii ni sura katika sura ambazo zinaweza kukusaidia katika kuvuta riziki. Ni sura katika sura ambazo zitakuletea baraka katika sehemu yako ya biashara, katika sehemu yako ya kazi, lakini pia hata katika makazi yako. Suratul Qadr. Falillahi alhamdu. Na sura hii inataka isomwe kuanzia wiki ya kwanza na kabla ya mwezi 13. Maana yake kuanzia mwezi 13 kuelekea 14 na 15. Hizi ni katika zile siku ambazo tunasema ni ayyamul baydh, ni masiku meupe ambayo ni sunna kufunga katika masiku hayo, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuna kheri zake zinazohusiana na mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15 kamaria. Kwa hiyo tutaizungumza sura hii ambayo tunapaswa kuisoma na tunapaswa kuikalia kitako kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa tunaisoma kabla ya mwezi 13. Maana yake leo ni mwezi 12. Ndugu yangu katika imani, Suratul Qadri ni katika sura ambazo zenye kuvuta riziki. Suratul Qadri ni katika sura ambazo zenye kuleta baraka. Suratul Qadri ni katika sura ambazo zenye kuzidisha mali. Hivyo basi, ikiwa ni mfanya biashara, ikiwa wewe ni mkulima, ikiwa wewe ni mfanyakazi, namna yoyote itakavyokuwa, usimalizike huu mwezi kabla ya kusoma Suratul Qadri, sura ambayo itakusaidia katika mambo yako mbalimbali. Ndugu yangu katika imani, baada ya kuyasema haya, sasa ni kuelekeze namna bora ya kuweza kuisoma sura hii, kwani sura hii yataka ufate masharti yake, na moja miongoni mwa masharti yake, baada ya kuchukua udhu na kukaa kuelekea mwelekeo wa qibla, utaanza kwa istighfar 11. Baada ya istighfar 11 utasoma la ilaha illa Allah 11. Ukimaliza utamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 11. Baada ya kumaliza utasoma Suratul Qadri baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sikiliza Allah anatueleza nini katika hizi aya tano zilizomo katika Suratul Qadr. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha Biidhni rabbihim min kulli amrin salam salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu alazim. Hii ndio Surati Al-Qadr, sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Wama adraka ma lailatul qadri, na kitu gani kitakachokujulisha huo usiku wa cheo? Lailatul qadri khairu min alfi shahr, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, katika usiku huo wanashuka malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Jibril alayhi salam akiwa miongoni mwa hao malaika wenye kushuka katika usiku huo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watayafanya haya kwa amri ya Mola wao, na usiku huo itakuwa ni amani mpaka kupambazuka kwa alfajiri. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, usimalize mwezi wa Muharram kabla haujakaa kitako kusoma Suratul Qadri au Suratul Ghina, sura ya utajiri. Kama unataka mambo yako yanyooke katika mali, yanyooke katika biashara, yanyooke katika mji wako unaoishi, kuwe na baraka, kuwe na riziki, isome Suratul Qadri. Lakini mara ngapi utasoma? Idadi yake ya kusoma ni mara 41. Na ukimaliza isome dua hii fupi ambayo utaiona katika comment zetu hapo ndani ya channel yetu, ili tuweze kukupatia faida ambayo itakusaidia. Dua utakayosoma ni hii ambayo utasoma mara 7. Allahumma ya man yaktafi an khalqihi jami'a wala yaktafi minhu ahadu min khalqihi jami'a ya ahadu man la ahadun la inqata'a ar-raja'u illa minka wa khabatul amalu illa fika ya ghiyathal mustaghithin. Allahu akbar. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu, lakini pia uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yule mwenye kusaidia jambo la khairi ni kama aliyefanya. Kabla sijaifunga darasa hii, ni kuombe mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hiki utusaidie katika vile vifaa ambavyo tumekueleza vinahitajia kwa ajili ya kuweza kuzifanya darasa zetu ziweze kutoka katika ubora. Tuna mahitaji ya kamera, tuna mahitaji ya laptop, tuna mahitaji ya microphone na vitu kadha ambavyo vinahusika katika programu yetu hii. Lakini vile vile kwa ajili ya mawasiliano, namba ya simu inapita hapo. Kwa msaada wote, kwa chochote utakachokipata, tuwasiliane na wewe utakuwa umeshare katika kila darasa zitakazotoka, na wewe utakuwa na akiba yako katika akiba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuyasema haya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
La hawla wala quwwata illa billahi wa ya ni'mal maula.